Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Katika somo la pili, Mtume Paulo anapowaambia Waefeso, na hivyo hivyo anatuambia sisi, anasema tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Na anamaliza kusema hivi, na mkafanywe wapya katika roho na nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Maneno ambayo yanakupatia kwa ufupi kabisa maana na sababu ya safari yetu ya kiimani ni kufanyika upya, ni kufanywa kuwa wapya, kuacha utu wa kale na kuvaa utu mpya. Na ndio maana wakati tunasherehekea sherehe ya Pasaka huwa tunahimizwa na kuambiwa kwamba sherehe ile ni kiini cha imani yetu, kuonesha kwamba tunatoka katika namna fulani ya maisha ya zamani, maisha ya kale, na kuvaa utu mpya. Hivyo ndugu zangu, tusipojikita katika maana hiyo, tusipojikita katika neno hilo, tusipojibidisha kuweza kufanya upya katika namna hiyo, haina maana hii safari tunayoifanya. Hakuna maana bidii tunayoifanya ya kiimani, hata kama tunasali sana, hata kama tunasoma neno la Mungu, hata kama tunafanya jambo lolote lile la kiibada, lakini kama hatufanyi tuweze kuwa wapya, hatusaidii, na sio sababu na sio msingi wa imani yetu sisi. Katika masomo ya leo, hasa somo la kwanza na somo la Injili, tunakutana na habari ya watu ambao wanabaki bado katika mkwamo wa maisha ya mwanzo. Wana nia ya kuwa na Mwenyezi Mungu, lakini bado wanataka kuambatana na mawazo na maelekeo na mienendo yao ya mwanzoni. Waisraeli katika somo la kwanza, baada ya kuvushwa katika bahari ya Shamu, baada ya kuondolewa katika utumwa wa Farao, utumwa wa Misri, wanakuwa katika safari kuelekea nchi ya ahadi, wanasahau ukuu wa Mungu. Kitabu cha Kutoka nasikia wanavyoimba, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farao na wapanda farasi wote ambao walikuwa baharini. Waliimba vizuri kweli masiku yale, lakini ghafla wanageuka. Kwani umetuleta huku? Si bora tungebaki kule kule Misri? Tulikuwa tumekaa katika masufuria ya nyama, yenye vitunguu swaumu na matango. Lakini hii ndio namna ambavyo tulivyo sisi wanadamu. Mahangaiko yetu mengi tunayoyafanya hata katika maisha ya kawaida ni kwa ajili ya kupata vitu hivi vinavyoharibika tu, ni kupata yale ambayo ni ya muda tu. Tukishavuka hapo tunafurahi, tukipata shida tunakumbuka kwa nini tusingebaki kule nyuma. Ndio maana ule msemo, fadhila mfadhili nani? Mbuzi, mwanadamu. Au wimbo mwingine ule unaimba kwenye bendi gani ile? Jamani, mwanadamu hatosheki, hata ukimpa nini milele hataridhika. Nadhani wazee wenzangu wanaweza kukumbuka. Vijana unajua mambo Bongo Flava siku hizi, hivyo vinyimbo vya zamani kidogo, lakini wazee wenzangu wanakumbuka wimbo huu. Mwanadamu anakuona wa maana, anakuona unafaa, anakuona wewe ni wake wakati unampatia kitu fulani. Asiyepotea dakika mbili, asiyeondoa kidogo ile fadhila unayompatia, ile furaha unayompatia, anakusahau, anaanza lawama. Tukirudi katika Injili ya Jumapili iliyopita, takumbuka Kristo baada ya kuwalisha hawa Waisraeli, hawa watu walikuwa wanamsikiliza, mwishoni Injili ilisha vipi? Kwamba walitaka kumkamata wamfanye mfalme. Wakaona mtu mwenyewe. Yaani kwamba anachukua tu vimikate vichache hivi, vimikate vitano na samaki wawili, tunakula watu wote namna hii, huyu ndio mwenyewe kufanya kuwa mfalme. Baada ya Yesu anaondoka, Injili ilivyomalizia Jumapili iliyopita. Leo hii wanamtafuta, wanamfuata, Bwana, umefika lini hapa? Na mmoja kati ya makomenteta wa Biblia akasema kwamba Yesu alijua kwamba swali lao alikuwa ni hilo, kwamba hawakuwa na nia hiyo, walikumbuka mikate ile, walikumbuka fadhila zile. Kimsingi atakuuliza hivi, Bwana mzee, utatufanyia tena mikate ile vipi? Walisema tutawaongeza tena. Hilo lilikuwa swali lao kimsingi ndani, sio swali ambalo walitoa nje. Swali la ndani lilikuwa ni kwamba vipi, tengeneza tena vile vitu. Badala ya kuitambua ile ishara ina maana gani katika maisha yao, badala ya kujua kwamba wanatakiwa wafanye nini ili kuweza kupiga hatua mbele, kuweza kuvuka sasa kwenda katika maisha mapya, bado wanakumbuka tu washibe, watimiziwe tu haja zao za kimwili, mambo yale ya kupita. Paulo anatuonya usienende katika mienendo hiyo ya kipagani, mienendo hiyo ya kale, tuvae utu mpya, tufanyike kuwa wapya. Bwana Yesu Kristo anawakumbusha watu kwamba cha msingi si ile ishara ya ninyi kushiba, bali ni kupata chakula kinachodumu milele. Bwana, huwezi kuelewa ishara ile niliyoifanya ilikuwa ina maana gani, inataka iwafikishe wapi. Hivi mliona uwezo wangu kule ndani? Mlitambua kwamba mimi ni nani? Ni mithili ya wana wa Israeli ambao walishindwa kuona nguvu ya Mungu. Walimwimbia masifu mazuri kabisa baada ya kuvuka, lakini wanasahau sababu walikuwa wanafikiri tu yale maumivu na taabu za utumwa zimewaacha, wakafikiri kwamba basi maisha yameisha, wakafikiri kwamba basi tena zile shida hamna tena, sasa maisha ya kuendelea mbele. Wakafikiri kwamba maisha daima ni mapambano ili kuweza kufikia nchi ya ahadi, kufikia Yerusalemu mpya. Na ili kuweza kufikia hiyo, maanake lazima uweze kutambua ni neno gani ambalo Mwenyezi Mungu anataka ulifanye, uambatane nalo, ulishike, ndipo utaweza kufika vizuri katika hiyo nchi ya ahadi. Ndugu zangu, tunakumbushwa na Mwenyezi Mungu leo hii, anatukirimia mema mengi, anatufanyia mazuri mengi sana katika maisha yetu. Hayo kwa nafasi ya kwanza yawe ni sababu ya kutufanya tukumbuke ukuu wake, tukumbuke uwezo wake, tukumbuke wema wake na ukarimu wake, hata tunapopita katikati ya magumu. Utakapopita katika changamoto yoyote ile, isikufanye uondoe imani yako na utegemezi wako kwa Mwenyezi Mungu. Uone bado kwamba yeye yupo. Ukumbuke kwamba jana alikufanyia hiki na kile, alikupa fadhila hii na ile. Hawezi kuacha uendelee kuhangaika, uendelee kutaabika katika hicho kilichoko mbele yako. Lakini la pili, Kristo anawakumbusha watu, atakumbusha mimi na wewe kwamba tunashindwa kuona ishara ile aliyoifanya ya kuwa na moyo wa ukarimu ya mtoto yule ambaye alikuwa tayari kutoa mikate yake na samaki wake. Ukisoma nyuma ya pazia, ukisoma kwa ndani zaidi, utaona kwamba wale watu walikuwa wanamsikiliza Kristo si kana kwamba walienda pale hawana kitu cha kula.
Ushuhuda ule mtoto mwenye samaki wawili na mikate mitano ni kwamba walau kila mmoja alikuwa amejifungia kitu chake fulani, lakini hawakuwa na utayari wa kuweza kufungua kwa sababu ya uchoyo, sababu ya ubinafsi wa kibinadamu. Sasa Kristo anapoichukua ile mikate mitano na samaki wawili na kusali, anapofungua mioyo yao na kula na kuweza kusaza mpaka wanatosheka, wanashindwa kuelewa maana yake ni nini fundisho lile. Wanashindwa kujua kwamba Kristo anataka kuwafungua mioyo yao juu kwamba kila mmoja kwa kile alichokuwa nacho, aidhuru ni kidogo namna gani, atakapokitumia vizuri, kila mmoja atapata mpaka atasaza. Yaani mwanadamu akitoka katika ubinafsi wake, tulizungumza Dominika iliyopita, umimi ule, akitoka katika ile ya kujali yeye mwenyewe, akawa mkarimu kama Mwenyezi Mungu, ataweza kuwafanya wengine waweze kupata, na yeye ataweza kupata kutoka kwa mwingine, na matokeo yake katika kushirikishana huko, mwisho utakuwa ni kukamilishana. Hawajui, hawaoni maana ya ishara hii. Bila shaka mimi na wewe wakati mwingine tunashindwa kuona ishara hii ya Mwenyezi Mungu hapa na pale. Hiki ni kidogo, hiki kinanitosha mimi peke yangu, kinanistahili mimi peke yangu. Matokeo yake katika ubinafsi huo tunajijali sisi wenyewe, tunashindwa kusonga mbele. Kristo anajitoa kwetu leo hii kama iko chakula ambacho tunakiona kwa namna pekee katika Ekaristi Takatifu. Tunapoishiriki inatukumbusha tuweze kuona uwezo wa Mungu, lakini zaidi tuweze kuona huo ukarimu tunaweza kuonesha kwa watu wengine. Tuweze kujongea katika meza yake Bwana, tushiriki hiyo Ekaristi ili tuweze kufunuka akili zetu zaidi na kuweza kujua maana ya ishara hiyo kubwa iliyo ni kifungo cha upendo na ishara ya umoja kwetu sisi wa Kristo. Ndugu zangu, turudi tena katika maneno yale ya Paulo anayetuambia tuvae utu mpya. Kila mmoja ajiulize ni nini shabaha ya imani yake kwa Mungu. Je, tunamkimbilia Mungu ili aweze tu kuondoa taabu, matatizo, maswaibu nayopata ya kidunia, au tunamkimbilia Mungu ili niweze kumfahamu, niweze kujua nguvu yake, niweze kujitegemeza katika nguvu yake, na hatimaye niweze kukua katika upendo kwake yeye na kwa jirani. Tuombe katika ibada ya misa takatifu. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kukua katika hilo na tufanikiwe kweli kukua katika imani yetu, katika ufuasi wetu, na tuweze kweli kuvuka kutoka maisha ya kale na kujivika maisha yaliyo mapya. Tumsifu Yesu Kristo.